Hayo yameelezwa na mkaguzi msaidizi wa jeshi la magereza Ndabilema Alphonse ambaye ameambatana na askari wengine wa kike kwa ajili ya kutoa msaada wa vyakula katika kituo cha kulelea watoto cha Ntoma, ikiwa ni kuadhimisha siku ya wanawake duniani ambapo kilele chake kitakuwa hapo kesho.
Kwa jamii tunatakiwa tuendelee kutoa elimu, kwa sababu si mwanamke tu mwenyewe anajisikia kutelekeza mtoto. Inawezekana kabisa kuna sababu nyuma yake zinazomsababishia atelekezwe. Umeona? Inawezekana amezaa na labda mwanamume ambaye amemkimbia ama amepata mimba kwa umri ambao si sahihi. Kuna sababu nyingi sana za msingi. Kwa hiyo mimi ninachoona kinachotakiwa kutendeka ni kutoa elimu ya kutosha, na si kwa kina mama tu, hata kwa kina baba, tukianzia rika la chini la vijana.
Katika majukumu yetu ya kazi kama dawati tumekuwa tukiwaleta katika kituo hiki, lakini kwa siku ya leo ni moja katika maadhimisho ya siku ya wanawake duniani. Sisi pamoja na kwamba ni watu wa majeshi, lakini pia ni mama.
Kwa hiyo ili tuoneshe kwamba na sisi tunaguswa katika haya matatizo, majanga yanayotokea ya kutupa watoto, ya wanawake wanabakwa, wanafanyiwa madhara. Kwa hiyo na sisi pia tunaguswa.
Pia tumekuja kuadhimisha siku ya wanawake duniani. Sisi kama wazazi, sisi kama wanawake, tukaona siku ya leo kuja kutembelea kituo kuleta misaada mbalimbali.
Pamoja kwamba tumeleta hivyo vichache, inaweza tusiwaguse moja kwa moja au tukawagusa kidogo, lakini mjue kwamba kazi mnayofanya ni kubwa na imetugusa na imetugusa moyoni kwamba tuje tushirikiane nanyi kuhusu hii siku ya mwanamke.
Tunasema asante sana sana sana. Bwana watie nguvu, na pale mlipotoa Bwana waongezee. Amina. Asante.
Chuo hiki cha kulelea watoto Ntoma kilianzishwa mwaka 1952 na kwa sasa kina watoto wapatao 35, lakini kina uwezo wa kuchukua watoto 30. Benson Eustace, Azam News, Bukoba, Kagera.
Azam TV, burudani kwa wote.